Hii ni Ganaz Media. Hili ni toleo maalum la ligi ya mabingwa wa Ulaya, yani Champions League, UEFA Champions League, ambapo tunazungumzia mfumo mpya wa ligi hiyo, kundi la Arsenal na timu nyingine za Premier League ambazo zinashiriki kwenye mashindano hayo, yani Aston Villa, Manchester City na Liverpool. Vile vile tutaangalia wachezaji wawili ambao wamepata tuzo maalum, Gianluigi Buffon na Cristiano Ronaldo. Tuna taarifa zinazohusiana na usajili kuhusu goalkeeper Joan Garcia, wakati Aaron Ramsdale pamoja na Eddie Nketiah wakamilisha usajili wa kuihama Arsenal. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali sana tufuatilie mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Vile vile tufuatilie kwenye socials, yani Insta, Twitter na TikTok, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu. Tuanze na tuzo maalum. Mshambuliaji Cristiano Ronaldo ametunukiwa tuzo maalum ya kuwa mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu ya mabingwa wa Ulaya, yani UEFA Champions League. Ronaldo ambaye amefunga magoli 140 katika mechi 163 ana haya ya kusema.
183 and 140 goals.
Vile vile Cristiano Ronaldo ni mfungaji bora wa muda wote katika FIFA, sio tu UEFA. Kwa hiyo nadhani hili litaamsha ile debate maarufu ya Messi versus Ronaldo. Safari hii nadhani upepo utamwelekea zaidi Cristiano Ronaldo. Gianluigi Buffon au Gigi naye ametunukiwa zawadi maalum kabisa ambayo hutolewa na rais wa UEFA. Alipokuwa anazungumzia suala la kutunukiwa zawadi hiyo, rais wa UEFA alisema anaamini Buffon ndio goalkeeper bora kabisa kuwahi kutokea duniani, pamoja na kumpa sifa nyingine kemkem. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wawili pekee waliotunukiwa zawadi hizo. Vile vile UEFA imetangaza safari hii itashirikiana na Ballon d'Or katika kutoa zawadi mbalimbali kwa wachezaji waliofikia milestone maalum. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, miezi michache ijayo kutakuwa na UEFA Ballon d'Or kwa mara ya kwanza. Na sasa tuingie kwenye suala la Champions League. Msimu wa 2024-25 sasa umepandisha nanga na safari imeanza. UEFA imetangaza makundi ndani ya ligi katika mashindano ya Champions League. Ni kauli tata yenye kuchanganya, lakini hiyo ndio hali halisi. Safari hii kutakuwa kuna makundi, lakini ni ligi moja tu, yani timu 36 zote zitakuwa kwenye ligi moja, yani table moja, lakini kila timu itacheza mechi 8 tu katika 36 hizo, na hakutakuwa na mfumo ule wa nyumbani na ugenini timu zile zile, bali kila timu itacheza mechi 4 nyumbani na mechi 4 ugenini, lakini klabu 8 tofauti, hakuna marudiano. Katika mfumo huu ambao kidogo uko complicated, timu 8 za mwanzo, yani katika league table ya timu 36, 8 za mwanzo zitakwenda moja kwa moja hatua ya 16 bora, na timu ya 9 mpaka timu 16 zinazofuata, yani mpaka ya 24 zitaingia kwenye hatua ya mtoano kugombania nafasi 8 zilizobaki kutimiza timu 16. Halafu baada ya hapo raundi ya timu 16 itaanza na timu zitakazochukua nafasi ya 25 mpaka mwisho zitakuwa zimeondolewa mashindanoni moja kwa moja, na hakuna tena suala la kuhamia kwenye Europa League. Kwa hiyo huo ndio mfumo mpya, hakutakuwa tena na makundi kama tulivyosema, na vile vile baada ya hapo timu zitaingia kwenye hatua ya 16, robo finali, nusu finali na hatimaye finali. Timu ambazo zitashika nafasi ya kwanza na ya pili hazitakuwa na uhakika wa kuto kukutana mpaka itakapofikia fainali, iwapo zote zitafikia hatua hiyo, kwani zitawekwa makundi maeneo mawili tofauti ambayo haziwezi kukutana. Kwa hiyo huo ndio mfumo mpya wa ligi kuu ya mabingwa wa Ulaya. Arsenal nayo imepata bahati ya kupangiwa mechi ambazo tunaziona sio ngumu sana. Katika timu ngumu ambazo Arsenal itakutana nayo katika hatua ya ligi ni pamoja na Paris Saint-Germain PSG ya Ufaransa na Inter Milan ya Italia, ambapo PSG Arsenal watakuwa nyumbani, Inter Milan Arsenal watakuwa ugenini. Baada ya hapo vile vile watakutana na Shakhtar Donetsk, ambapo watacheza mechi hiyo nyumbani na kwenda ugenini Italia kukutana na mabingwa wa Europa League wa msimu uliomalizika, yani Atalanta. Timu nne zilizobakia ambazo zitakutana na Arsenal ni pamoja na Dynamo Zagreb, Sporting CP, Monaco pamoja na timu inayomilikiwa na City Group, yani wamiliki wa Manchester City, yani Girona. Kwa hiyo ambayo itakuwa ni mechi ya ugenini nchini Uhispania. Kwa hizo ndio mechi nane ambazo Arsenal itacheza. Aston Villa itakutana na Bayern Munich pamoja na Leipzig na Juventus na klabu nyingine tano ikiwemo Celtic. Liverpool itakutana na Real Madrid katika mchuano ambao utakuwa ni wa kukutana na shoka. RB Leipzig ni miongoni mwa timu ambazo zitakutana na Liverpool, na mabingwa wa Ujerumani Bayer Leverkusen pia watacheza na Liverpool. Nyingine mechi nyingine ya Liverpool ambayo itakuwa kidogo ngumu ni AC Milan, ambapo Liverpool itacheza mechi hiyo uwanja wa ugenini. Manchester City itakutana na PSG. Kwa hiyo PSG itakutana na klabu mbili za Uingereza, yani Arsenal na Manchester City. Vile vile itakutana na Inter Milan na Club Brugge, na itakwenda away kukutana na Juventus. Feyenoord, Sporting CP pamoja na Sparta Praha ni miongoni mwa klabu ambazo zitakutana pia na Manchester City. Ni ratiba ya kuvutia sana. Kitu kimoja ambacho kimejitokeza katika mashindano haya mapya au mfumo huu mpya wa mashindano ni kwamba kutakuwa na mechi nyingi katika hatua ya makundi ambazo zitakutanisha wababe wa soka barani Ulaya. Na sasa tuingie kwenye masuala ya usajili na uhamisho. Kama tunavyoelewa, Eddie Nketiah amekamilisha usajili wa kuihama Arsenal kuelekea Crystal Palace na sasa ameshatambulishwa rasmi. Vile vile wakati utakapofika unaiangalia video hii, tunaamini kwamba goalkeeper Aaron Ramsdale naye atakuwa amekamilisha usajili wa kuihama Arsenal kuelekea Southampton, ambapo Southampton imelipa ada ya milioni 18 na kutakuwa kuna nyongeza ya milioni 7, hivyo kufikia 25 pound kutokana na performances, na vile vile kuna kipengele ambacho watalazimika kuongeza pesa iwapo Southampton haitoshuka daraja. Kwa hiyo milioni 18 mpaka 25 kwa uhamisho wa Aaron Ramsdale. Lakini katika hatua ya kukanganisha kidogo, wakati Arsenal na goalkeeper wa Espanyol Joan Garcia wamefikia makubaliano, klabu yake Espanyol imekataa kumtoa mchezaji huyo kwa bei ambayo itakuwa ni chini ya milioni 30, na Arsenal hawako tayari kulipa milioni 30 kwa ajili ya goalkeeper wa akiba. Kwa hivyo Arsenal, kwa hiyo mazungumzo yamekwama mpaka sasa hivi, na Arsenal imeamua kumfuatilia goalkeeper Neto wa Bournemouth kwa vile Bournemouth imemsajili kwa mkopo goalkeeper Kepa Arrizabalaga. Kwa hiyo Arsenal inaamini kwamba goalkeeper huyo ataweza kupatikana tena kwa mkopo. Neto ana umri wa miaka 35, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha, lakini ni umri mkubwa kumsajili permanently. Ni chaguo zuri kutaka kumsajili goalkeeper huyo kwa mkopo, ambapo itakapofika mwakani Arsenal itakuwa na muda mwingi zaidi wa kutafuta goalkeeper nambari 2, au labda Karl Hein atarudi akiwa na uwezo mzuri na hivyo haitalazimika kununua, lakini tutaliangalia hili linaishia vipi. Kuhusu uhamisho wa Neto, Arsenal na Bournemouth bado hazijakubaliana, japokuwa mazungumzo yanaendelea. Comment, unazionaje timu ambazo zitakutana na Arsenal katika Champions League? Je, tuna nafasi ya kushika nafasi 3 4 za mwanzo? Tukumbuke kwamba timu zote 36 zitakuwa kwenye table moja, japokuwa hazikutani zote 36, lakini utakaposhinda pointi 3 na magoli kadhaa unawekwa kwenye table hiyo hiyo na Madrid na Barcelona, Liverpool, japokuwa si timu zote zinazokutana. Kama nilivyosema, ni mfumo ambao haujawahi kutokea duniani na unakanganya kidogo, lakini umeleta mechi nyingi za kuvutia katika hatua za awali, tofauti na huko nyuma ambapo katika hatua za awali za Champions League timu nzuri zilikuwa haziwezi kukutana. Mathalan, katika mfumo wa zamani kila kundi kulikuwa kuna timu moja tu ya pot 1. Katika mfumo huu mpya kila kundi lina timu mbili za pot 1, Timu mbili za pot 2 na kadhalika mpaka pot 4. Arsenal na timu nyingine zote zitapata wapinzani watatu kiasi hivyo waliokuwa wazuri, yani pot 1 na pot 2 zote zinakuwa ni timu nzuri kwa kawaida. Kwa mfano klabu kama Arsenal, Juventus, Atalanta zote ni pot 2. Bayer Leverkusen mabingwa wa Ujerumani nao ni pot 2. Itakuwa ni ligi ya kuvutia sana kwa vile timu nzuri nyingi zitakutana. Subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana kwa kutufuatilia. Tafadhali sana stay tuned. Kuna vipindi vingine vinakuja hivi karibuni kuhusu hitimisho la usajili na vile vile kama tulivyoahidi hapo awali suala la mchango wa mchezaji mpya aliyesajiliwa, yani Mikel Merino kwenye klabu ya Arsenal. Kwa hiyo tukutane tena katika kipindi kingine. Asanteni sana.